Ya mwaka C wa Kanisa na ni Dominika ya mwisho katika sehemu hii ya mwaka wa kawaida wa Kanisa toka tulipohitimisha kipindi cha kuzaliwa tukaanza kipindi cha kawaida cha mwaka. Tunahitimisha na Dominika hii. Dominika ijayo tayari tutakuwa tumeanza kipindi cha Kwaresma. Tunaalikwa leo tutafakari yale ambayo yanakaa katika mioyo yetu. Haya ndiyo sumu na matatizo na chanzo cha mambo mengi yasiyofaa katika maisha yetu. Tuungane na nia hizi za waamini wenzetu kumwombea marehemu Alfred Peter Mtitu, Moses Ulenga Chilikweli, Delvina Peter Mtei, Adela Mberengu zimeombwa na waamini. Anafred John Mulisa imeombwa na Justin Mulisa. Anthony Michael Mlabalazi, Afrasia Kisaka, Matthew Ngwai, Josephine Baltazar Chua zimeombwa na waamini. Anamwombea mtoto wake ili apate mke mwema, imeombwa na mzazi wake. Anamshukuru Mungu kwa mjukuu wake Adrian Arnold kutimiza mwaka mmoja kwa kuzaliwa, imeombwa na Mkristo mmoja. Marehemu Joakim Maganga, Katarina Kundi, Emily Masanilo, Laurensia Paulo, imeombwa na Mkristo mmoja. Wanawaombea marehemu wote wa familia ya Joakim, Katarina Mzwala, imeombwa na Mkristo mmoja. Marehemu Thomas Mgaya, Margaret Chirongozi, Catherine Mgaya, Benignus Mgaya, imeombwa na familia Elias Mgaya. Frederick Mwita Werema, imeombwa na familia Samuel Werema. Wanamwombea Edith Ngoli, Imakulata Nyandoa na Joyce Tobias ili wapate kupona, imeombwa na Jumuiya Mtakatifu Padre Pio. Marehemu William Utafu, Eveta Utafu, Mercedes Utafu, Pamphili Utafu na Albin Utafu, imeombwa na familia. Canisius Omari Dushu imeombwa na jumuiya. Theobald Albert, Fred Theobald, Albert Msala, Constancia Edgar imeombwa na Angelina Kunambi. Martin Kunambi, Ucheria Matias, Elena Ngugila, Adauti Mlongo imeombwa na Angelina Kunambi. Wanaomba huruma ya Mungu ili waweze kupata mwafaka wa mgogoro wa viwanja vyao walivyonunua. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamuomba Mungu ili apate mchumba mwema, imeombwa na Mkristo mmoja. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Somo la kitabu cha Yoshua bin Sira. Somo la kitabu cha Yoshua bin Sira. Kutikisa chekecheke itabaki wishwa. Vilevile ila za mtu katika kujadili. Tanuru kujaribu vyombo vya mfinyanzi. Vilevile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake. Vilevile kujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usijesikia anajadili. Hakika hilo ni jaribio la wanadamu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ni neno jema kumshukuru Bwana.
Ni neno jema kumshukuru Bwana.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu. Kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Wapenzi, uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni Torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, Mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu waweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi awe mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakutazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Neno la Bwana.
Je, aliye kipofu aweza kumuongoza kipofu? Watapotea wote. Mwanafunzi hampiti jirani yake. Je, aliye kipofu anaweza kumuongoza kipofu? Wataangamia wote. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Somo la kwanza toka Yoshua bin Sira, tumesoma sura ile ya 27 aya ya 4, 5, 6 na aya ya 7. Kwa muhtasari, Sira anaamini kwamba namna yetu ya kusema na ufundi wa kusema ndio unaotambulisha tabia zetu. Yale tunayoyasema ndio yanatambulisha tabia zetu. Na yanatambulishaje tabia zetu? Kwa sababu yanatoka ndani, yamepitia mchakato wa ndani, sasa yanaonekana nje katika kusema. Tunaposoma Luka sura ya 11 aya ya 39, Yesu anasema, ninyi mwaosha kikombe nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Sumu na uovu daima uko ndani. Na anaendelea kuambia, je, aliyevifanya vya nje siye aliyevifanya vya ndani pia? Unamficha nani? Yesu anauliza Luka 11 ile kuanzia aya ya 39. Maneno haya ya Yoshua bin Sira kwamba tunayoyasema yanatutambulisha tabia zetu, na haya anayosema Yesu, kuosha kikombe kwa nje wakati ndani umejaa unyang'anyi na uovu, yanafanana mahali pengine Yesu anaposema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi na si kimwingiacho. Tatizo ni huko ndani ya nafsi zetu. Kwa nukuu hizi, somo la kwanza tunaweza kusema kwamba Yoshua bin Sira anatuambia hali yetu ya ndani, hali ya ndani ya mtu, wewe, mimi, yeye na kila mmoja wetu, hutambulikana kwa nje kwa njia ya maneno na matendo yetu. Matendo yetu na maneno yetu, watu wanapoyaona na kuyasikia, wanajua huko ndani tukoje, kama kumejaa matusi, kama kuna maadili, kama kuna sheria, kama kuna uadilifu. Basi hayo yote watu wanayaona kwa njia ya matendo na maneno yetu. Leo Yesu anapotuuliza, wewe mbona unajihangaisha na kibanzi kilicho katika jicho la mwenzako, badala ya kujihangaisha na boriti iliyo katika jicho lako mwenyewe? Maana yake ni jambo la kwanza katika mchakato mzima wa kutenda matendo mema, kuishi maisha mema, ni nafsi ya mtu mwenyewe kwanza, si watu wengine. Na hivi huwa tunajikimbia wenyewe, tunaanza kusimulia ya wengine, kwa sababu ni mbinu ya kuyaficha tulionayo sisi wenyewe. Tunawasema wengine tukificha ya kwetu, na kwa namna hiyo wewe mwenyewe ni kipofu, utamuongoza nani? Kipofu kwa maana kwamba hukuyaainisha makosa yako, hukuyajua makosa yako, na kama unayajua umeyaficha. Yafichue kwanza hayo, utakaswe kwanza mwenyewe, Ndipo uanze kutakasa wengine, kuwasaidia wengine. Na kwa kweli katika somo la kwanza tunaambiwa tanuru linajaribu vyombo vya udongo. Kwa namna ile ile ndivyo mtu anavyojaribiwa katika mazungumzo na matendo yake. Somo la kwanza linatuambia kama vile ambavyo tanuru linalowaka moto linajaribu vyombo vya udongo, uimara wake vinaivishwa hapo, ndivyo hivyo hivyo mtu hujaribiwa kwa mazungumzo yake, hujaribiwa kwa matendo yake. Mazungumzo na matendo hayo yanatambulisha nini? Tunaalikwa basi turudi katika nafsi zetu, na kwa sababu hiyo tuangalie katika hukumu zetu juu ya wenzetu. Hilo si jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni mimi mwenyewe. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe, ni yeye mwenyewe, si watu. Na hilo linaendana sambamba na pale tunapowaunga watu mkono pasipo kujitambua. Tabia hii daima tunayo. Ndipo Zaburi tuliyoimba hapa ya 92 inatualika pia, tukiwa wana tabia nzuri, basi Zaburi inasema ni wanyofu tu watakao faidi ustawi wa kweli na wa kudumu, ni walio wanyofu tu. Kwa hiyo Yoshua bin Sira katika somo hilo, kitu ambacho tunaalikwa kuishi maisha mazuri, tena matendo mema yanayotoka kwenye hazina ya moyo wetu yanapata nguvu zaidi katika Zaburi hii. Zaburi anasema kwamba ni wanyofu tu peke yake watakaofaidi ustawi wa kweli na wa kudumu. Na kinyume chake anasema waovu katika macho yetu ya udhaifu wanaweza kuonekana wanastawi, lakini huko huko kuonekana kustawi kwao ndio kuelekea kwao kwenye maangamizi, kwa maana kustawi kwao kutakuwa ni kwa muda tu, muda mfupi sana. Usifurahie pale ambapo tunatumia uongo, tunatumia mbinu ya kuwachafua watu ili sisi tustawi. Mzaburi kwa busara yake nzuri sana anasema kustawi huko ni kwa muda, kwa sababu ndio njia yenyewe ya kuelekea kwenye maanguko na maangamizi. Somo hili la kwanza linashabiana kabisa, ni mkabala, linatazamana kabisa na somo la Injili anachokisema Yesu. Kama huko kwenye nafsi zetu mawazo yetu si mazuri, basi hatutegemei huku nje kuona maneno mazuri, hatutegemei kuona matendo mazuri, kwa sababu tayari mimi ndani ni mwovu. Na hivi katika mti mwovu huwezi kuchuma matunda mazuri. Tupata matunda mazuri, basi yametoka katika mti mzuri. Mwalimu hawezi mwanafunzi kumpita mwalimu wake. Hakuna namna ya kuyageuza matendo ya nje kama kule ndani si safi. Hakuna namna. Hakuna namna ya kumgeuza mwanafunzi aliyejifunza kwa mwalimu anayeona, atalingana na mwalimu wake. Lakini pia hakuna namna ya kumfanya mwanafunzi aliyejifunza kwa mwalimu kipofu asiyeona makosa, alafu mwanafunzi akawa mwema, na yeye atakuwa kipofu. Hatuwezi kuyageuza maneno yetu, hatuwezi kuyageuza matendo yetu kama ndani huko kwenye mawazo yetu hakuna amani, hakuna wema. Tunaposali sala na kuungamia, tunazitalii pale nyanja tatu, vyanzo vitatu vya maovu yetu. Nimekosa kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Mawazo ndani ya moyo, matendo na maneno nje. Sasa hatuwezi kubadili matendo yakawa mema, maneno yakawa mema kama mawazo ni maovu. Mwalimu hawezi kupitwa na mwanafunzi wake. Kipofu Tunapotafakari haya, tunaalikwa leo, jambo la kwanza na la msingi katika maisha yetu ya kiroho ni kurudi nafsini mwetu. Huko ndipo tutapata ukweli, huko ndipo tutapata majibu. Tunahitaji malezi ya dhamiri zetu, na pasipo malezi hayo tutakuwa mti mwovu, tutakuwa na mawazo maovu, tutakuwa tunawadanganya watu ambao kamwe mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Maisha yetu yatakuwa mabovu mpaka mwisho, jambo ambalo hatuliombei, hatulifurahii. Mwisho mwishoni, Paulo katika haya tunayozungumza kuhusu maisha yetu, namna gani tuishi vizuri, yeye anatafakarisha tu kwamba hali ya sasa tukiwa hapa duniani, hiyo hali ya kujaribiwa, hiyo ni hali ambayo ya kufa na kuoza, lakini Mungu amependezwa hivyo ili baada ya kushinda maisha hapa safarini, hapa duniani, mwishoni ndipo atukirimie, atupe tuzo na thawabu ya hali ya pili ya kutokufa. Mungu daima anataka tupitie hali hii kwa muda, lakini mwishoni kwa kudumu tutakirimiwa ile hali ambayo ya kutokufa. Kwa hiyo ni faraja ya maneno haya ya Paulo katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 15 kuanzia aya ya 54. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akafanya mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, ayenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ee Bwana, tunakiri kwamba tunaona zaidi kibanzi katika jicho la mwenzetu kuliko boriti katika jicho letu, kwa kuwa tunataka kufunua makosa ya wenzetu ili kuficha makosa yetu. Lakini ulituambia, msihukumu, msije mkahukumiwa.
Kwa ajili ya kanisa letu, Roho wako aliongoze kanisa kutafuta umoja wa Wakristo wote bila kushtakiana kwa sababu ya makosa ya zamani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya mataifa ya dunia, uyajalie amani ili watu wote waishi katika hali ya kufaa kwa maisha yao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya waamini wenzetu, uangaze watambue kwamba wanaweza kujenga umoja katika parokia yetu kwa bidii ya kushirikiana katika kazi ya uchungaji. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe sisi sote roho ya uelewano na kupendana badala ya kutafutiana makosa na Ee Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, sisi hatuwezi kutoa matunda mazuri bila msaada wako. Kwa hiyo tunakuomba utimize maombi yetu haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Barike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Na Ee Mungu, wewe unatupatia vitu hivi vya kukutolea kwa heshima ya jina lako na kuvihesabu kuwa sadaka ya ibada yetu ya kukutumikia. Tunakuomba rehema yako ili hayo unayotujalia kusudi nasi atuletee mastahili yatufae pia kupata tuzo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira, yeye akiisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa ushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Eli Mchamungu, Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushiba kipawa kile cha wokovu, tunakusihi utupe rehema yako ili sakramenti unayotulisha hapa duniani itufanye tuwe washiriki wa uzima milele kwa hisani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kristu tumaini letu. Sasa ni wakati wa mchango wa ujenzi wa kanisa jipya Kikanda. Baada ya mchango huu kutakuwa na kapu la baba paroko, na pia tukumbuke leo ni Jumapili ya zaka. Kwa hiyo wale wote ambao tunahitajika kutoa zaka tuweze kujiandaa, na kwa wale ambao hawana bahasha ngumu zitapatikana kwa wasimamizi wetu. Naomba tusikilize makusanyo ya mchango huu wa ujenzi Kikanda kwa juma lililopita. Kanda ya baba paroko ilikuwa shilingi 425,150. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kimara B ilikuwa shilingi 89,500. Kanda ya watakatifu wote Matofalini ilikuwa 145,050. Mwenye Heri Isidori Bakanja Mavurunza A shilingi 173,900. Mtakatifu Monika Mavurunza B shilingi 99,600. Kigango cha Bikira Maria Mama wa Shauri Jema ilikuwa shilingi 58,500. Wageni shilingi 132,550. Mtakatifu Marko Mwinjili Miembe Saba shilingi 80,450. Mtakatifu Yohana wa Sabuni Suka A shilingi 130,100. Mtakatifu Thomas wa Villanova Suka B shilingi 117,900. Familia Takatifu ya Yesu Maria na Yosefu shilingi 108,100, na watoto walichangia jumla shilingi 24,450. Jumla ilikuwa 1,585,250. Jumuiya iliyoko zamu leo, Jumuiya ya Mtakatifu Gaspar yenyewe imechangia shilingi 1,500,000. Basi Karibuni kwa ajili ya kutoa zaka.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele unayetukuka katika kusanyiko la watakatifu wako, tunakushukuru sana kwa kuifanya mbingu na dunia na kila kilichopo. Tunakushukuru zaidi kwa kumfanya mwanadamu kwa sura na mfano wako. Kwa namna ya pekee leo tunamshukuru kwa ajili ya utoaji wa watu wako hawa wanaotimiza neno lako kwa kutolea zaka kamili. Tunakuomba Ee Bwana, shusha baraka yako kwa watumishi wako wanaotumainia, waongezee katika mapato yao ili waendelee kujitoa kwako. Kubariki pia zaka na shukrani yao waliokutolea kwa mioyo yao mikunjufu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kristu tumaini letu. Karibuni tusikilize matangazo ya leo. Leo ni Dominika ya 8 ya mwaka C. Dominika ijayo ni ya kwanza ya Kwaresma.
Vilivyotolewa na Jumuiya ya Mtakatifu Ignace wa Loyola ilikuwa kama ifuatavyo: maji katoni 2, mafuta lita 2, mashuka mawili, mayai trei 2, sabuni jamaa miche 4, chumvi paketi 4, mchele kilo 10 na sukari kilo 5. Tunawashukuru wote waliotoa kwa moyo na Mungu awabariki na awazidishie. Kwa juma hili shughuli ya usafi wa kanisa na mazingira yake zinafanywa na Jumuiya ya Mtakatifu Gaspar. Tunawashukuru kwa huduma yao inayoendelea hapa kanisani. Matangazo kwa kutangaza neno la Mungu, usimamizi wa nidhamu pamoja na shughuli zote za usafi kwa juma linaloanzia kesho tarehe 3 itakuwa ni zamu ya Jumuiya ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji inayoongozwa na mwenyekiti Baltazari Sangawe. Juma linalofuata ni zamu ya Jumuiya ya Msalaba Mtakatifu ikiongozwa na Joseph Mgyabuso, na juma la kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 2025 itakuwa ni zamu ya Jumuiya ya Mtakatifu Simeoni ikiongozwa na mwenyekiti wake Angelina Anthony. Jumuiya zote hizi zinatoka kanda ya Mtakatifu Thomas wa Villanova Sukabi. Matangazo ya ndoa. Tangazo kwa mara ya kwanza. Ndugu Revogati bin Agustino Fidelis Tesha na Teresia Natama wa parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, Dar es Salaam anatarajia kufunga ndoa na Evelina binti Valerian Nemes Tesha na Honorina Johannes Focus wa parokia ya Nyandeo Ifakara. Matangazo mengine. Ratiba ya kutembeza msalaba wa Jubilei kwenye jumuiya na familia. Ijumaa ijayo ya tarehe 7 mwezi wa 3 2025 ni jumuiya ya Mtakatifu Cecilia na Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka kanda ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Mavurunza A. Na Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 3 2025 ni zamu ya jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Avila kutoka kanda ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Mavurunza A na jumuiya ya Mtakatifu Filipo Neri kutoka kanda ya Mtakatifu Monica Mavurunza. Tunakumbushwa kuwa jumuiya zitakazopokea msalaba kutokuwa na misa na semina fupi siku ya Jumamosi. Viongozi wajipange kuja kuwachukua mapadri siku ya Jumamosi saa 12:15 asubuhi na siku za Jumatatu hadi Jumatano wafike saa 10:30 jioni. Kikao maalum cha viongozi wa kamati tendaji za jumuiya na baba paroko. Baba Paroko Mavurunza anawaalika viongozi wote watano kutoka kamati tendaji ya kila jumuiya kushiriki katika kikao maalum kitakachofanyika Jumamosi ijayo ya tarehe 8 Machi 2025 hapa parokiani kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Viongozi wote wa jumuiya ngazi ya kamati tendaji mnahimizwa kushiriki. Baba Paroko anawakumbusha waumini wote wanaohitaji kufunga ndoa ya hiari kuendelea kujiandikisha hapa parokiani kabla ya tarehe 31 Machi 2025 ili kupata nafasi ya kufanya maandalizi muhimu. Ndoa hizi zinatarajiwa kufungwa mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Katika kujiandaa na Jumatano ya Majivu tarehe 5 Machi 2025, tunawaomba waamini wote wenye matawi ya mwaka uliopita kuyawasilisha hapa parokiani kabla ya Jumanne tarehe 4 Machi 2025. Wote mnakaribishwa. Bahasha za PMS. Tunaomba jumuiya kurudisha bahasha hizo ambazo za kuchangia mashirika ya kipapa kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania. Kila jumuiya inapaswa kuchangia shilingi 50,000 na kuendelea, na mwisho wa kurudisha bahasha hizo ni leo Jumapili. Lakini pia kuna jumuiya ambazo mpaka leo bado hazijachukua bahasha hizi, basi zinaombwa ziweze kuchukua bahasha hizo leo na kuhakikisha wanazirudisha kesho. Chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia mwezi Machi kitaanza novena hapa kanisani kuanzia tarehe 5 siku ya Jumatano ya Majivu hadi tarehe 13, muda ni saa 11 jioni. Karibuni sote. Kwa yale yaliyoshindikana, usikiapo tangazo hili tafadhali mweleze na mwenzako. Jumatano ya tarehe 5 Machi 2025 ni Jumatano ya Majivu. Hapa parokiani kutakuwa na misa saa 12 kamili asubuhi Na saa 11 jioni. Na Ijumaa kutakuwa na ibada ya njia ya msalaba saa 12 asubuhi na saa 11 jioni. Kwa Kigangoni ni jioni tu, ambapo Jumatano ya Majivu misa itakuwa saa 11 jioni na ibada ya misa ya msalaba, njia ya msalaba itakuwa siku ya Ijumaa ni saa 11 jioni. Wote mnakaribishwa kushiriki. WAWATA wote mnakumbushwa kushiriki ibada ya Umoja wa Makanisa itakayofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mnaombwa kujiandikisha, wote mnakaribishwa. Kutakuwa na kikao cha halmashauri WAWATA katika ukumbi wa Mtakatifu Agustino Jumapili ya tarehe 16 Machi 2025. Wahusika ni kamati tendaji WAWATA parokia na kamati tendaji Kigango pamoja na viongozi watano watano wa kila jumuiya na kanda. Msikose. Basi naomba kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa WAWATA kutoka dekania ya Mavurunza ambao wamesali na sisi misa hii ya pili wakiwa wanatarajia kuwa na mkutano wao mara baada ya misa hii. Karibuni sana Mavurunza. Pia naomba nikaribishe sasa kiongozi kutoka shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo kutoka dekania ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mavurunza kwa ajili ya kuhamasisha kwa dakika 2. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Trasias Marco Ngugo. Nashukuru kuwepo hapa. Pia niko na viongozi wenzangu. Mimi ni makamu mwenyekiti Vincent, yuko mwenyekiti wetu naomba asimame, Golden Mahinya, yuko katibu wetu Beatus, yuko na mweka hazina wetu wa dekania anatoka katika parokia hii Rosalina Majuva. Mtakatifu Vincent ni chama ambacho kwa parokia hii tulivyokuwa tunatathmini ni ya kwanza tangu kuwa na chama cha Mtakatifu Vincent. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili hiyo. Na kuwa Mtakatifu Vincent hakuhitaji uwe uwaka, uwe WAWATA, uwe vijana, uwe utoto, uwe karismatiki, uwe rejio, uwe ni Mkatoliki yeyote. Ni karama ambayo Mungu ameweka kwa kila mmoja kuwa na huruma, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wasioweza, wajane, yatima na kadhalika, kama alivyokuwa Mtakatifu Vincent wa Paulo. Na hii inakuja kudhihirika ni kama matendo alikuwa anasema Baba katika Injili ya Mathayo 25, ambapo Yesu anasema hapo mwana wa Adamu atakapokuja pamoja na malaika wake watakatifu, ndipo atakapoketi katika kiti chake cha enzi, na mataifa wote watakusanyika kwake, naye atawabagua kama mchungaji anavyowabagua kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Na hawa aliwaweka mkono wa kuume akasema, njoni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, ingia katika ufalme ulioandaliwa tayari na Baba. Kwa sababu nalikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa mgonjwa hospitalini na kifungoni huko gerezani mkaja kuniona. Watasema, ni lini Bwana tulipokuona? Naye atasema, amini nawaambia, kadiri mlivyotenda kwa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kwa Mavurunza anajua hayo mnafanya, ni watangulizi wetu katika utoaji katika dekania tangu tuko Kibaha mpaka leo Teresia. Mshangilie Mungu pia kwa ajili hiyo. Lakini hao waliowaweka mkono wake wa kushoto atawaambia, ingia katika moto uliotayarishwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika wake, kwa sababu nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa uchi, hamkunivisha, nalikuwa mgeni, hamkunikaribisha, nalikuwa mfungwa, na kadhalika na kadhalika. Nao watauliza hivyo hivyo, ni lini Bwana? Naye atawaambia, amin nawaambia, msipowatendea hawa ndugu zangu walio wadogo, hakunitendea mimi. Ni matendo ambayo yanaonekana dhahiri, kama baba alikuwa anasema. Kuwatambua Vincent, kuna njia tunatumia jumuiya, mnawajua wasioyaweza. Yesu anasema maskini mnao siku zote na hawakosi, wapo tu. Tunahitaji kuwatambua, namna ya kuwasaidia, kuwapeleka yatima shule, wajane kupata riziki, wasiokuwa na chochote kupata angalau chakula, na pia kutembelea wafungwa na wagonjwa. Basi hii tu Mungu anaweka ili uingie, na kuna manufaa. Na ninataka kukuambia, sisi kuhamasisha ujenzi wala nini, kila mchango unaotoa ukija kwa nia maalum, Mungu anaona kusudi la moyo, ukunjufu wa moyo, anakulipa. Na hawa tunapowatolea vivyo hivyo Mungu anawalipa. Tulikuwa na mwanamke mmoja miaka kama 15 imepita hivi, alisema, baba aliniuliza, mbona nahangaika sipati kitu, nataka kuacha Visenti. Nikasema hapana, weka nia, mwambie Mungu, mimi nimekaa na familia miaka 1 2 3 sijapata mtoto. Akagawa chakula, anajifunika unga mpaka unamhurumia, unasema kweli, lakini Mungu alimjalia mpaka hivi tunazungumza, mwanae wa kwanza anaingia form 1, mwanake wa pili darasa la 4, mwanake wa mwisho darasa la ngapi? La pili, la kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunahitaji baada ya hapa kujiandikisha, kama unataka utume huu, kwenda kwa maskini, kuwatembelea, kuwaona, hata kwenye jumuiya kuwaona. Ni karama imo ndani yetu, tuweze kuitumia, hata kuweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya maskini. Kwa wakati mwingine tunawasaidia kufunga ndoa, tunasaidia watoto kwenda shule, tunasaidia mambo mbalimbali. Hata mtu unakuta ameweka kwenye kibanda, amekaa na bati hivi, ndio anaingia analala, kukisimamisha angalau hicho kibanda na kuwezeka vizuri. Mungu awabariki, awajaze furaha, amani na upendo wake, na muweze kuitikia utume huu. Na baada ya hapa tutasimama kule nje kuandikisha wale wanaohitaji. Kuna wengine wafadhili, unaweza tu ukaandikisha, lakini mfadhili una pesa yako, unaona pesa yangu iweze kuhudumu na kule. Tunapowalisha wenye njaa ni kama padri alikuwa anahubiri, mimi nikija Mavurunza naona watu wote ni kama wako kwenye malezi. Sijaona mtu amevaa vibaya, sijaona mtu amevaa mlegezo. Yaani nikija hapa nakuwa kama niko kituo cha seminari. Hebu mtukuze Mungu kwa ajili hiyo. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia tuondoke hivyo, tusiwe uchi tu hivyo. Ni chakula cha mwili tunawapa, lakini chakula cha roho mababa wanatupa. Mungu awabariki sana, asante sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Naomba basi nimkaribishe dada Joan kwa ajili ya kutuongozea, kwa sababu kwaya yao inazindua albamu. Karibu sana dada Joan, naomba pia uimbe kwa kifupi sana.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, kamati ya tendaji ya halmashauri ya parokia, waamini wenzangu kwa makundi wa UWATA, UWAKA, vijana na watoto mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Basi na muda mchache, lakini jambo langu kubwa sana, nitatumia huo muda mchache ili jambo langu lifanikiwe. Nayesimama mbele yenu kama nilivyotambulishwa, naitwa John Soka, lakini kwa ufupi kabisa, kabla sijaenda kwenye kitu ambacho kiko hapa, naomba niwataje hawa, alafu nitawaambia kwa nini nimewataja. Chief Kobelo, Tadeus Maria, Tadeus Kes, Mama Renata Hiera, Stella Regasila, Dr. Samuel Werema, Rosalina Majua, Evarist Soka na Beatrice Soka. Nimewataja alafu nawaweka pembeni. Nitafanya vitu hivi katika mafungu matatu pesi upesi. Kwanza nitawaambia kwamba au Mtakatifu Monica ambao anazindua albamu leo ni wakina nani. Cha pili tutakata utepe tukiongozwa na Baba Paroko mheshimiwa kabisa. Cha tatu sasa ndio tutakwenda kuchangia sasa hiyo albamu. Kuhamasisha sisi kuchangia sidhani kama ni Aliyepita amesema vyote, tumeimba, amesikia. Kwa hiyo kwa ufupi nikitaka kusema mbele yenu mnaona watoto wangu wazuri wamependeza. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Jamani, tuwapigie makofi, wameimba vizuri sana. Ni watoto wetu sote hawa. Leo kwa mara ya kwanza, kwa heshima ya Baba Paroko amesema wafanye hili jambo. Tunamshukuru sana. Tumpigie na Baba Paroko makofi tena. Asanteni. Wameanza mbali, wana umri wa jubilei miaka 25 hao. Walianza kidogo kidogo kama watoto, wakakua wakakua. Mwaka 2012 wakaanza rasmi na uongozi. Mpaka leo mnaona wamesimama. Safi sana, makofi mengine. Asanteni. Kumaliza hapo, naomba sasa mkienda nyumbani mchana huu, mkienda nyumbani mtasoma sehemu mbili. Mtasoma Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani kwa Bwana, mmefanya kwa utii na uchaji. Ya pili, Mithali 3:9 mnaanza. Mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko yako. Pesa yako uliyo nayo, mheshimu nayo Bwana. Ukija hapa ndani ya jeneza, done. You done. Sahihi ndio wakati sahihi. Unapomsaidia mwanakwaya ambaye wewe hutaweza kuimba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi mazoezi huwezi. Unaweza kutoka Kariakoo ukafunga duka uje mazoezi. Wanafanya majitoleo, lakini hawawezi kufanya peke yao. Ndio maana tunakuja tukipiga magoti tukiwaomba, tusaidieni. Mnatusaidia kwa chochote. Sasa tumekuja kwa mtindo huu. Katika haya majitoleo ya leo tuna vifurushi. Tumeuza misa ya kwanza na sasa hivi tunakuja kwenye misa ya pili. Ni bahati sana tarehe 2 leo mwezi wa 3 ajirudi 2025 kupata nafasi hii, na unaingia juma la Kwaresma, unaingia ndani ya moyo wako unajiangalia. Wanasema unajifanyia checklisting. Nimekwenda wapi? Wapi sijafanya sawa? Bora safisha saa hizi. Ukitoka na ule mlango, nishamalizana na Mungu wangu. Hata sijui alifanya nilichangia kwaya. Sasa kuna hizo flash. Tuna kifurushi cha kwanza ambacho kitazinduliwa na baba, tunakiuza 500,000 za Kitanzania. Ukitaka kutupa sisi USD tutafurahi. Cha pili tunakiuza 200,000. Cha kwanza kina CD 2 na kina flash 1. Na hiyo CD ni nzuri mno. Ni nzuri mno. Ina nyimbo 10 na hizo nyimbo zote ni za uinjilishaji. Na imebeba na wimbo unaosema nitembelee Bwana maisha yangu, mtetezi wangu. Basi basi, tusingoje baba. Hii message Wahaya wanasema ati kutembea atikunzoke. Yaani wewe unapenda utembelewe, wewe unamtembelea, unamwomba Mungu akutembelee naye anakutembelea. Ndio maana umekuja kanisani hapa. Kila mtu anatoka nyumbani kwake mbio mbio auwahi ili amwombe Mungu, nitembelee kwako katika shida yako ulionayo hapa sasa hivi. Wakati ndio maneno mengi wala hayafai, ni vitendo. Kwa hiyo sipoteza sana muda, naomba kwa kufanya hivyo niseme mwisho kabisa pale tumesahau. Ukitaka flash pia nje utapata 20,000. Ukitaka CD hiyo moja ni 10,000. Sio lazima kwa ajili yako, mnunulie rafiki yako, mnunulie jirani yako, Mkatoliki, yoyote, kwa sababu ndio uinjilishaji wenyewe, au sio jamani? Jamani, WAWATA mpo? Wa UWAKA? Sijaelewa. UWAKA. Alafu leo mna mkutano. Ndio sauti hizi. UWAKA. UWAKA nguzo. Hapo maneno sasa. UWAKA. WAWATA. Kwa upendo wa Kristo? Kwa tunaongeza pale bila kuchoka. Yaani mwana wa wote wote utashi kuchoka, yaani sweat, lakini pambana mpaka mpaka. Basi leo Mtakatifu Monica, mama mwombaji mtu wa machozi, leo amemzaa Mtakatifu Agustino ambaye ndio baba anatuongozea misa. Jamani, makofi mengi mengi kwao. Basi nawashukuru, naomba kwa heshima nimuombe mwenyekiti atuletee au katibu yoyote ili kwa upesi. Jackson ukaniletee na mkazi, baba nakuomba unisaidie kunikatia utepe tuzindue. Naomba nitakapokata tupige makofi, yaani piga makofi kama vile kanisa hili litikisike.
Seme jambo hili ni halali, tumelithibitisha na tuliwatangazieni kama Jumapili mbili zilizopita. Kwa hiyo ninawasihi nyote mliomo ndani humu tuichangie kwaya hii. Hiyo album walirekodi muda kidogo umepita, kwa sababu hizo za kiuchumi hapa na hapa walishindwa kuizindua. Kwa leo wanaizindua, na waalikeni nyote tuwachangie kwa moyo. Ni jambo ambalo halali kabisa, limepita ofisini, na pesa hizo mnazochanga hazipotei. Tayari tunaanza kufuatilia vyama vya kitume vyote usalama wa pesa zao, na hawa leo mara ya kwanza wanachangiwa, haitapotea hata senti 5. Mimi niko hapa naongea, na ikipotea atakayeshiriki kichwa chake. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni.
Asante sana Baba Paroko, asante sana waamini kwa kuwa wasikivu na wana upendo. Basi tunaanza kifurushi chetu cha 500,000. Upotezi. Kuna nyimbo tunaimbiwa hapa, tuje kutoa shukrani hapa. Nasema Bwana Bwana Mungu na akutimizie mahitaji yako. 500,000. Dokta Werema, najua hamtaniangusha. Yaani tukifanya chap tunamaliza. Kuna kifurushi hichi, kuna cha 200,000, kuna cha 20,000. Hiki ni 500,000 tu. Upotezi. Wewe niite nije. 500,000 hii. 500,000. WAWATA mmoja ananiokoa au UWAKA. Mtoto mdogo kama unaona kabisa baba anaenda nyumbani, wewe ndio njoo, njoo nakuja. Kama tunavyoongea kule kwenye mtoto. Wewe unajua baba anaenda nyumbani, mama anayo, sema 500,000. Waamini wenzangu wapendwa, 500,000. Jamani, umeangushwa kweli? Basi tufanye hivi. 500,000 hiyo sio mtu mmoja. Naomba ambaye anachangia ili tuweze kupata 500,000. Kama wanasema 100,000, naomba anakuwa akija na kalamu, tuchukue hizo ahadi tufike 500,000 tumalize. Naomba tumpigie makofi kakaangu mpendwa Benedicto Tungaraza. Anachukua kifurushi chote 500,000. Makofi mengi mengi jamani. Naomba wakati nauza vile baba paroko, naomba msaidie tumkabidhi Benedicto Tungaraza kifurushi chake kama utajali. Kaka Benedicto, naomba upokee kifurushi chako cha 500,000 kwa sababu kanisa lilitindikiwa na ukimya. Roho wa Mungu amekuongoza. Naomba kaka Benedicto Tungaraza, yes. Wakati wengine naomba 200,000 ili tumalize upesi. 200,000, asante. Jamani, makofi mengi mengi. Asante sana. Tunamshukuru sana. Roho wa Mungu kamwangazia. Ninacho cha 200,000 sasa, 200,000. 200,000. Chief Kubera, jamani makofi mengi mengi. UWAKA wamekombolewa. Nilikuwa naenda kupiga magoti kama Mama Mtakatifu Monica. Kweli UWAKA, namshukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti wa UWAKA amewakomboa UWAKA wote leo. Lakini kuna kifurushi kingine cha 200,000. Kuna kifurushi kingine cha 200,000 cha mwisho kwa misa hii. Alafu kuna 20,000 na hiki cha mwisho. Jamani, UWATA, WAWATA kweli. WAWATA. WAWATA kweli. Sikiliza sauti ya ndani. Kuna sauti inakusemesha. Ile pesa useme kikoba. Ile au kausha damu. Ile pesa wewe toa. Utaona unafika nyumbani. Utakwambia lile deni lako la mwaka juzi nimekuwekea kwenye benki yako. Jamani. Asante, nakushukuru sana.
Jamani, nimemtaja Dr. Werema, amekuwa siku zote na support kwaya, nilikuwa sijamuona. Nashukuru sana. Naomba tumpigie makofi mengi mengi. Naomba Dr. Werema, watu wote wakuone, nimekutaja pale, naomba usimame watu wakuone kama utajali. Jamani, tumpigie makofi. Yes, huyo ndio Dr. Werema, namshukuru sana na kwa kuwa mtii na mchaji wa kuhudhuria misa takatifu, si jambo dogo. Shukuru Mungu kwa hilo. Basi tunazo nyingine za 20 ambazo ni flash. Ukiwa kwenye kuna mtu kuna 200,000 kiko hapa kingine, lakini tutaomba kuja tu. Kule nyuma kuna mtu 200,000. Mama Msuya. Asante, nashukuru sana. Jamani, tumshangilie. Wawata Mama Renata Liela, umekombolewa leo. Umekombolewa leo. Asante sana Mama Msuya. Mungu akubariki sana. Jamani, tumpigie makofi. Nasema WAWATA ni kutumikia bila kuchoka. Kwa upendo wa Kristo. Bila kuchoka kabisa. Nadhani vifurushi vyetu vimeisha. Na kama utahitaji pale nje kutakuwa na flash na CD, flash kwa shilingi 20,000 na CD kwa shilingi 10,000. Mwenyezi Mungu huyu anayeishi na awabariki nyote kabisa. Amina. Tunaenda kumalizia sasa kwa wale ambao tumekaa kwa sapoti. Tutakuja kila mmoja tukikumbuka ile Mungu alikumbuka sadaka yetu. Tutaenda kusema hapa wakati wanaimba wimbo wao mzuri kabisa. Basi karibuni, usikubali kubaki na hilo benchi. Yaani usikubali kuna hilo benchi. Kama jina lako namjua, usibaki na hilo benchi. Mimi jina langu Yohana. Yaani usikubali kubaki na hilo benchi. Kuna rafiki yangu mmoja anacheka pale. Kweli kabisa, karibuni nyote. Wanakwaya, naomba tuimbe wimbo mzuri kabisa.
Kristo. Mwenyekiti wa UWAKA anawakumbusha kwamba leo ni UWAKA Day, kwa hiyo shughuli hiyo inaendelea ukumbi wa parokia. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi asanteni sana kwa zoezi hilo la uzinduzi wa albamu hii ya kwaya ya Mtakatifu Monika, kwa kuwachangia ili nao waweze kudumisha mfuko wao kama kwaya yetu hapa Mavurunza. Mimi kwa kweli kwa zoezi hili, misa ya kwanza na ya pili, bado ya tatu linaendelea kunifurahisha kama misa ya kwanza.
Kwa makofi na vigelegele vingi sana. Jumatano tunaanza Kwaresma, isikupite siku mbili tunazojiandae vizuri kwa ajili ya kipindi cha Kwaresma, na usikose kupaka majivu, ishara ya toba. Misa asubuhi hapa saa 12, tumerudisha kama nusu saa, saa 12 asubuhi na jioni saa 11. Asikose mtu, kila mmoja ahamasike, ajiandae tupate baraka. Bwana awe nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa